Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Mimi ni fundi wa Roco Cage kutoka kampuni ya Ufugaji Bora TV. Tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa Roco Cage na pia tunajenga mabanda ya kisasa kwa ajili ya ufugaji wa kuku. Karibuni sana ndugu watazamaji, karibuni sana ndugu wafugaji, ili tuweze kushare pamoja katika ishu nzima ya ufugaji. Ishu kubwa ambayo tunaweza kuizingatia katika ufugaji wetu ni lazima tuzingatie swala zima la miundombinu. Na leo nimekuja kuonyesha keji ambayo imeshakuwa tayari, ambayo tumeshatengeneza kwa mteja wetu kama mnavyomuona. Hapa tunamfundisha namna ya kulisha chakula kwa kutumia gata ambazo zitakuwa kwenye keji. Hizi gata zinaepusha magonjwa kwa asilimia kubwa sana, na pia inapunguza umwagikaji wa chakula, uchafukaji wa chakula na madhara mengine ambayo yangeweza kusababishwa kutokana na chakula. Aidha ni ishu ya kukinyea chakula, chakula kije na maambukizi, chakula kitasababisha mambo mengine ambayo huenda akawa ni magonjwa ya mlipuko. Sasa hapa tunapotumia hizi keji ni moja kwa moja tunaenda kudhibiti swala zima la magonjwa ya mlipuko, magonjwa ya kuambukizana kupitia ishu ya chakula. Na pia keji hii tumeweza kuitengeneza katika banda hili ambalo banda hili lingeweza kubeba kuku 500 wakiwa chini moja kwa moja, lakini tumeweza kusimamisha keji moja ambayo ina floor tatu imebeba kuku 500 peke yake. Lakini hapa pia tuna space kubwa sana ambayo kwa mpangilio wetu tunahitaji kutengeneza store kidogo ili tuweze kuhifadhia chakula chetu. Na issue nyingine pia tunahitaji kuweka keji nyingine ambayo zitakuwa zinatizamana moja kwa moja na hii hapa. Lengo haswa ni kuweza kumaximize eneo letu, kwamba tutumie eneo kubwa eneo dogo kufugia kuku wengi zaidi. Kama mnavyoona keji namna ilivyokaa imetulia, hiyo floor ya chini kabisa, kuna floor ya katikati, alafu kuna floor ya juu kabisa. Na hizi transparent sheet au bati za mwanga tunazoziona hapa ni special kwa ajili ya kukinga kinyesi ambacho kitadondoka kutoka floor ya juu kushuka chini. Maana yake ni kwamba ili hao wa chini wasiweze kudhurika. Hapa huwezi ukatumia maranda tena. Kwa hiyo moja kwa moja utaachana na issue ya maranda, hawa kuku hawezi kupata mafua tena. Na kama mnavyoona huko nyuma ni mfumo wa maji wa hizo nipples nyekundu zinazoonekana, huo ni mfumo wa maji ambao maji wataanza kunywa katika system ya nipo. Na issue nyingine pia ni kuhusiana na swala la gata. Hawa kuku tumewaweka humu ndani, lakini tumeweka gata mbili, yani ya nyuma na ya mbele, kwa hiyo wanaweza kunywa pande zote mbili. Karibuni sana Ufugaji Bora TV tuweze kuwahudumia katika ishu ya ufugaji. Asanteni.